Mimi nafikiri mngekaa tena na idara ya wakfu na mali ya Amana, mkafanya survey ya majengo yao yote. Sasa mchague yale yaliokuwa hayakaliki, wahamishwe watu, watafute majengo mengine. Lakini hawezi wao kukaa maofisini, wanaacha watu huku wanakaa mahali ya majumba mabovu, wao kukusanya pesa tu, haitasaidia.
Balozi Seif Ali Iddi alitoa agizo hilo mapema asubuhi alipofanya ziara fupi ya kulikagua jengo la ghorofa tatu la Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana katika mtaa wa Hurumzi ndani ya mji mkongwe wa Zanzibar baada ya kuporomoka wakati mafundi wakiwa katika harakati za kulifanyia matengenezo makubwa. Maporomoko hayo yaliyomfunika fundi mmoja aliyetambuliwa kwa jina la Hamis Kombo yalisababisha kifo chake kilichothibitishwa na kamanda wa polisi mkoa Mjini Magharibi na fundi mwingine kulazwa hospitali kuu ya Mnazi Mmoja baada ya kujeruhiwa vibaya. Balozi Seif alisema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kamwe haitovumilia kuona wananchi wake wanaendelea kuishi katika mazingira hatarishi ndani ya nyumba ambazo itathibitishwa na uongozi na wataalamu hao wa mamlaka Mji Mkongwe kwamba hazistahiki kuishi wanadamu. Mapema mkurugenzi mtendaji wa mamlaka ya uhifadhi na utunzaji wa Mji Mkongwe wa Zanzibar ndugu Issa Sarboko Makarani amesema uongozi wa mamlaka hiyo pamoja na ule wa shirika la nyumba Zanzibar uko katika hatua ya mwisho ya kufanya mazungumzo ili wataalamu wake wafanye zoezi maalum la kuzikagua nyumba zote za serikali zilizomo ndani ya mji huo.
Na hii sasa tangu imeanza inaendelea, na watu wangu wakati wanashirikiana na watu wa shirika la nyumba wata identify zile zilizokuwa katika hali mbaya kwanza, kama ziko 5, 10 tuzianze hizo, na wakati.
Ndugu Sarboko alimweleza makamu wa pili wa rais wa Zanzibar kwamba zoezi hilo litabainisha wazi nyumba zilizoharibika kabisa na kuwa katika mazingira hatarishi, jambo ambalo juhudi za maksudi zitachukuliwa katika kuona lile fungu dogo la fedha litakalopatikana lielekezwe katika kuziokoa kwanza nyumba hizo. Naye kwa upande wake mkuu wa mkoa Mjini Magharibi Mheshimiwa Ayubu Mohamed Mahamudi amesema
Yatakapokuja maneno, sisi tunahami maisha yao. Hatuwezi tukavumilia malalamiko kwa sababu ya mbadala wa vifo. Hiyo hatuwezi. Bora walalamiki lakini tunusuru maisha yao kuliko wakiwa hawalalamiki lakini tukaweka rehani maisha yao. Sasa hilo, baada ya huu ukaguzi, kuna watu itabidi tuwatoe kwenye majumba, watalalamika. Najua kutakuja maneno mengi yatafika mpaka kwenye siasa huko, lakini kwanza acha tuhami maisha yao.
ujenzi wa jengo hilo la ghorofa tatu mali ya Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana Zanzibar ulikuwa unafanyika kwa mujibu wa sheria na taratibu zote za mamlaka ya uhifadhi na utunzaji wa Mji Mkongwe wa Zanzibar. Nikiripoti kutoka Hurumzi, mimi ni Othman Khamis wa ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.